Mimi sikutaja neno Tanganyika. Jukumu la wizara hii sasa kuhakikisha wazawa vijana wetu wanapata kazi katika mahoteli.
Pengine umewahi kukutana na video ikimwonyesha naibu waziri wa vijana, ajira, uwezeshaji Zanzibar, Mheshimiwa Hassan Khamis akiwa anazungumza kuhusu vijana wa Zanzibar kupewa nafasi kwenye suala la ajira hususan katika mahoteli. Hoja hiyo ambayo iliyoibuliwa kwenye Baraza la Wawakilishi visiwani Zanzibar wakati akijibu hoja ya mjumbe ilikwenda mitandaoni na kila mtu alikuwa na lake la kuzungumza kuhusiana na hoja hiyo ambayo iliyosambaa. Wengine wamekuwa wanasema majibu hayo yalikuwa na kauli za ubaguzi na kauli nyinginezo. Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar tumefunga safari hadi kufika wizarani na kukutana na naibu waziri wa vijana, ambapo kwenye mahojiano maalum alikuwa akijibu kuhusiana kile ambacho kilichozungumzwa barazani, ambapo hoja ile iliweza kusambaa huko mitandaoni.
Wajumbe takriban 35 walichangia hoja bajeti ile, lakini alitokea mjumbe mmoja anaitwa Mohamed Ali, mwakilishi wa ICT kutoka jimbo la Ziwani Pemba, aliuliza swali katika mchango wake kwamba kwa nini watendaji wengi wananchi wengi, vijana wengi wazawa, tumia neno hilo la wazawa kutoka Zanzibar hawamo katika miradi mbalimbali inayojengwa na serikali, hawamo katika ajira, lakini kadhalika katika mahoteli yetu hawaonekani kufanya kazi. Alitumia neno wazawa, lakini kasema kwa data kabisa katika ajira hizi za mahoteli hasa vijana wetu, nikasema wa Kizanzibari kama alivyoniuliza, wa Kizanzibari hawamo katika ajira zile, wamo watu mbalimbali kutoka nje ya Zanzibar, nje ya Tanzania ndio walokuwemo katika ajira. Huo ndio ukweli ambao upo. Sasa nilichokuwa nakisema sasa, kuna watu wamezuka wanasema kwamba oh, lakini sasa kuna sababu ya kwa nini vijana wetu wa Kizanzibari hawamo katika ajira zile. Sababu ya kwanza, vijana wetu wa Kizanzibari, mimi Mzanzibari, lakini tuliaminishwa kwamba ajira za serikali ndio ajira, ajira za binafsi si ajira. Sasa hii imekuwa attitude ambayo tunayo Wazanzibari, lazima ajiriwe na serikali. Na mfano umeona vikosi, kila mtu Zanzibar anataka vikosi kwa sababu serikali. Lakini la pili, kuna mindset kwamba unapofanya kazi katika sekta binafsi utatumwa kama punda, na vijana wetu hawataki kutumwa, wengine hawataki kufanya kazi, hawataki kusimamiwa. Sasa wanajua sekta binafsi utakuwa unatumwa, nafasi huna. Lakini cha tatu, hasa katika mahoteli, wanaona kama kufanya kazi katika hoteli kama uhuni, lakini mimi sioni uhuni. Hasa mindset zao, attitude zao na fikira zao lazima tuzibadilishe, kwamba jamani, kazi sio serikalini tu, kazi kuna kwa private sector. Watu wenzetu wanatoka nje ya Zanzibar, nje ya Tanzania, wanakuja kuchukua kazi hapa, wanafanya kazi. Mfano mzuri nilikuwa naotoa leo asubuhi, napita Amani kwenye flyover, dada anaoendesha truck ni dada wa kutoka Kenya, anaendesha bulldozer pale na truck ni kutoka Kenya, anaendesha pale. Sasa unajiuliza kwa nini vijana wetu hawamo? Sasa hayo lazima, kama naibu waziri vijana, ajira na uwezeshaji, lazima nina wivu ya kutaka vijana wangu na wao waingie katika ajira hizi ili wafaidike. Mie kazi yangu ni kusimamia ajira za private sector. Sasa niliposema hivyo, lakini kuna wengine wamechukulia vibaya. Oh, kasema niliposema neno nilitumia kwamba umefika wakati lazima tufanye mapinduzi. Nilifanya mikono hivi, tufanye mapinduzi. Na mapinduzi ni kweli, tufanye mabadiliko. Kama walikuwa wanafikiria ajira ni serikalini tu, no. Sasa hivi lazima wabadilike. Wafikiria kumbe ajira sio serikalini. Kaja mtu juzi hapa anambia, mheshimiwa, wewe ndo naibu waziri wa ajira, nisafanya lolote mwanangu apate ajira. Nikamwambia mimi ajira yangu nashughulikia private sector, mahoteli. Aliruka, ajira private sector sitaki. Kwa nini? Kwa sababu kule serikalini hawasimamiwi. Mara kaenda kazini. Mimi nilikuwa naibu waziri wa afya. Kuna siku anakwenda kazini, kuna siku hendi, lakini anajua mshahara tarehe 23, tarehe 24 mshahara utaingia. Lakini hatuwezi kuwachukulia kila siku, lazima tuwaelimishe, tuwafundishe na tuwaingize private sector. Ajira ziko private sector, wanatoka watu nje ya Tanzania, nje ya Zanzibar, wanakuja kuchukua ajira hapa. Nyie mpo. Ukienda mle ukifanya utafiti kweli hao vijana wetu hawapo. Ushanifahamu? Hawamo. Sasa lakini ndio jukumu letu sie wizara kuhakikisha bila kumfukuza mtu, bila kumuonea mtu. Lakini hakuna pahali katika statement yangu niliposema kwamba nitafukuza Watanganyika. Mimi sikutaja neno Tanganyika. Mimi najua mzawa ni Mtanzania. Sheria ya ZIPA inamzungumza mzawa wa Tanzania, sheria ya utalii. Hakuna pahali nimesema ambapo mzawa ni. Lakini sasa kuna watu wanatafuta kiki ya siasa katika kipindi hichi cha kuharibu hali ya hewa ya siasa. Mimi mtu mzima nafahamu, lakini naomba Watanzania wenzangu tuache kabisa kutafuta kiki ya siasa katika kupandikiza chuki kwa wananchi. Ni jambo baya. Chuki ya ubaguzi wa rangi, chuki ya ubaguzi wa kidini ni jambo baya sana. Kwa mfano, wamechukua picha zangu tangu nilipokuwa naibu waziri wa afya na kiti cha wizara ya afya ameweka.
Kwamba anasema hataki Watanganyika, atawafukuza, atafanya mapinduzi.
Wako vijana ambao pengine wanatoka nchi nyingine, nchi nyingi ambazo wamekuja hapa Zanzibar kwa shughuli za kufanya kazi kwenye mahoteli, pengine wamekuwa wana wasiwasi sasa, wanaona huenda sasa kwa kauli ile ambao wengine hawakuelewa, baada ya kuaminishwa wakaamini pengine huenda sasa labda tukatimuliwa kwenye mahoteli ya Zanzibar ili tusiwe na ajira. Labda kwa kauli ile sasa unawaambia nini ambao pengine wako vijana ambao wanafanya kazi kwenye mahoteli na pengine wamekumbwa na wasiwasi juu ya kile ambacho kilichotokea?
Hakuna mtu anaweza kufukuzwa. Soko la ajira la mahoteli ni kubwa, hata hatuliwezi sisi sote Wazanzibari elfu mia ngapi wakaingie, bado halija, na mahoteli yanajengwa kila siku. Kwa hiyo bado wanahitajika watu, lakini Wazanzibari na Watanzania lazima waweze kufanya kazi na kufaidika katika soko hilo. Dunia sasa hivi serikali haiajiri, inaoajiri ni private sector. Ndio maana tunajenga tunahamasisha maviwanda, mahoteli, kwa maana vijana wetu lazima muamke na mjue kwamba serikalini ajira hakuna. Private sector, tuivamieni private sector. Kama hamna taaluma, hamna confidence, wizara hii ndio itakupeni taaluma, itatoa mafunzo mbalimbali yote ambayo yataendana na soko la ajira la Zanzibar ili waweze kuajirika.